Al Layla TV.
Elimu ya uhakika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi yaqbalu tauba an ibadihi wa huwa subhanahu wa ta'ala binurihi tatimma salihati wa huwa alladhi samma nabiyahu biismi Muhammad wama sumiya Muhammad illa ala annahu mabduhu fi dunya wal akhirah wal barzakhi hatta fil janna. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahu al-azma wal kibriya'u fi malakuti as-samawati wal ard munazzahu an kulli naqsin munazzahu anil hawadith. Wa ashhadu anna sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Kila sifa kamilifu zinamstahiki Mwenyezi Mungu, Bwana wa ulimwengu wote. Mwenyezi Mungu ambaye sifa yake na uwezo wake ameepukana na kila upungufu. Sifa yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ameepukana na kila kiungu ambacho kitachozuka, iwe asubuhi iwe jioni. Allah Subhanahu wa Ta'ala kiungu hicho ameepukana nacho. Wa huwa alladhi samma nabiyahu biismi Muhammad, yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye kateua jina ambapo nabii wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam aitwe Muhammad. Nakiri kwa moyo wangu, nikitamka kwa ulimi wangu kuwa hakuna miungu yenye kuzukazuka ila Mwenyezi Mungu ni mmoja tu ambaye anayepaswa kuabudiwa kwa haki. Na nakiri kwa moyo wangu, nikitamka kwa ulimi wangu kuwa hakika Bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu wa kweli, ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtuma katika dini iliyokuwa ya haki.
Mwanamama watakuletea vurugu, Uislamu wako Mwenyezi Mungu. Mungu kufanyia wewe ubaya, maadamu ushajisalimisha kwake.
Haitopatikana dini ya kweli na ya haki zaidi ya Uislamu. Muislamu ambaye atakaye kubali maisha ya dunia akatoka ndani ya Uislamu, huyu amekwenda na maji, hakuna wa kumwokoa. Na maana ya kumtuma katika dini ya Uislamu ili Uislamu uwe juu kuliko dini za aina yote. Na rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma, naye si mwingine ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na ahali zake na masahaba zake na Waislamu ambao watakayefuata mwenendo wake siku ya mwisho. Ama baada hayo, kama nilivyoanza shukrani Waislamu katika msimu huu ambao tuliomo, ni msimu ambao mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizungumzia habari za tauba. Ikawa katika hakuna budi siku ya leo tukumbushane katika masuala ya tauba. Leo ni sikitisho, unamkuta mwanababa wa Kiislamu au mwanamama wa Kiislamu anakata tamaa katika masuala ya tauba. Anasema maadamu mimi nishakuwa mnywaji wa pombe sintosamehewa. Si kweli.
Unamkuta mwanamama, huenda sijakusudia kuwa wanawake ni wachawi, lakini kuna baadhi yao kuna wachawi, baadhi yao, sio wote, na baadhi ya wanaume kuna wachawi. Yaani kila dhambi ina watu teule na baadhi, sababu watu wote hawezi kuwa wachawi, watu wote hawezi kuwa na wafanya madhambi au ulevu uliokuwa mkubwa, lakini baadhi yao wapo. Sasa unamkuta Muislamu ameshakuwa katika hali kama hizo, yeye anachukulia na kusema kuwa mimi binafsi sintosamehewa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini toba ipo, wakina mama, toba ipo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kauli yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, inna Allaha yaqbalu tauba an ibadihi, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakubali toba ya waja wake, ma lam yugharghir, japo kuwa hizi nyusi hizi hazijatikisika, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakukubalia tauba yako. Leo ni sikitisho Waislamu, unamkuta mtu anamkata tamaa mwenzake na kumwambia bwana, wewe katika dhambi hiyo ndo tayari. Si kweli. Hata pale ambapo wewe umefikia unakaribia kufa, ukitubia Mwenyezi Mungu anakukubalia. Sasa leo unamkuta mtu anakuja anaombea watu, bwana, madamu wewe mama ni mzinifu bwana, tayari. Si sahihi, sababu kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni adila iliyokuwa kubwa sana, ambalo haistahiki mja wa aina yote kupinga adila ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Waislamu, inapokaribia hapo utokaribia kufa au kuondoka dunia, ukakumbuka tukasema, bwana, mimi narudia kwa Mwenyezi Mungu, Allah anakubali tauba yako japo kuwa macho yako hayajafunga. Qala alulama, wanachuoni wakasema, atauba wajiba min kulli dhambi, toba ni wajibu kwa kila dhambi, haichagui dhambi Waislamu. Toba ni wajibu kwa kila dhambi ambayo mja anayeifanya, kwako ni wajibu kuweza kutekeleza tauba hiyo. Wakasema wanachuoni ambao ni mafukaha wakisema, fa in kanat almaasi baina alabdi wa baina Allah, ikiwa kuna maasi ambayo mja anayafanya ni yeye na Mola wake. Napenda wakina mama mpo hapa msikitini, nipe masikio vizuri. Kesho kesho kutwa usiende ukafanye dhambi ya aina yoyote ile, hauijui maana yake. Kwa hiyo changamoto hii Waislamu, wanachuoni wakasema toba, mja ana haki ya kuweza kutubia kwa Mola wake. Kuna makosa ambayo yanakuja, madhambi yanayokuja baina ya mja na Mola wake. Haya madhambi yapo, la tataallaqu bihaqi adami, haya madhambi hayashikamani na makosa ya mwanadamu kwa mwanadamu. Kumbe kuna madhambi ya mwanadamu kwa mwanadamu. Kuna mtu anamfanyia mwenzake madhambi, haya ni wewe na yeye, na kuna mja ambaye anayefanya madhambi baina ya yeye na Mola wake. Madhambi hayo Waislamu, hapa sasa ndio myasikie vizuri. Dhambi ambayo ya mja na Mola wake, tunachukua kwanza uzinifu. Wewe mwanamama unapofanya uzinifu, au mwanadada unapofanya uzinifu, au mwanaume unafanya uzinifu, haya ni madhambi ya wewe pamoja na Mola wako. Haya unatubia direct, ni wewe na Mola wako. Yaani umefanya kitendo ambacho hakiko sahihi, umekunywa pombe, umefanya uzinifu, umesema uongo. Basi madhambi kama haya, wakina mama na wakina baba ambao mnanisikiliza, ni madhambi ya wewe na Mola wako, ni madhambi ya wewe na Mola wako. Kwa hiyo watu wende wamesikia, wameelimika vizuri. La tataallaqu bihaqi adami, haya madhambi hayakutanishi wala hayakutani na haki ya mwanadamu. Wanachuoni wakasema falaha thalathatu shurut, madhambi hayo kusema utubie kwa Mola wako yana masharti matatu. Narudia tena watu waelewe. Kuna madhambi Kuna almasu ya baina alabdi wa rabbi, kuna madhambi ya mja na Mola wake. Madhambi haya hayakutanishi na haki ya mwanadamu. Yaani hii inatupa uwazi, kuna madhambi baina ya mwanadamu na mwanadamu na baina ya mja na Mola wake. Sasa madhambi haya kusema uweze kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, falaha thalatha shurut, yana sharti tatu, yana sharti tatu. Ahaduha, ya kwanza kuweza kutubia, an yuqli anil maasiya, kwanza ni kujiondoa katika yale maasi. Mbele ya kutubia, unajua mimi nilikuwa ni mlevi, mimi nilikuwa ni mzinifu, mimi nilikuwa nasema uongo. Madhambi haya mbele ya wewe kutubia, kwanza ni kujitoa katika madhambi haya, kusema kwa tarehe ya leo madhambi haya naachana nayo. Toba yako inakubaliwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio ufanyie ujanja tu, mimi natoka asubuhi magharibi tena watu wanakuona. Kwanza an yuqli anil masiya, jambo la kwanza mbele ya toba yako kukubaliwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kujiondoa, kujitoa katika yale madhambi. Unasema mimi kwa sasa nilikuwa mzinifu na achana na uzinifu, nilikuwa mchawi na achana na uchawi. Sababu na uchawi ni madhambi ya mja na Mola wake, ni madhambi ya mja na Mola wake. Wewe unapowanga usiku ujue unamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza sharti ya hiyo toba yako, achana na uchawi. Sharti ya hiyo toba, achana na madhambi ambayo unayoyafanya. Hapa tayari wewe utakuwa umetoka katika dhima ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sharti ya pili, ayandama ala filiha, kwanza inabidi ujute, ah, bwana mimi nilikuwa mzinifu kweli. Ikiwa uko mwanamke mwanaume useme nilikuwa mzinifu kweli. Hizi ni sharti za kutubia Uislamu, sio kesho uzisahau. Ayandama ala filiha. Sharti ya pili ni kuepukana na kujuta yale ambayo ulikuwa unayafanya. Tena we mwenyewe useme bwana, la, kwa mzinifu wewe, nilikuwa na wanga sana bwana. Ndio unakubaliwa toba yako mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakasema sharti ya tatu, an yazima alla yauda ilaiha abadan, ni kuweka azima ya moja kwa moja na kusema kuwa mimi sintorejea tena madhambi. Fa in fukida ahada thalatha lam tasih taubatahu, pakikosekana sharti moja katika hizi sharti tatu, toba yako wewe haitokubaliwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tujifikirie kuweza kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa tunafanya madhambi kwa wingi, tukubali na kuweza kufata sharti hizi kwa kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sharti hizi tatu tunaomba watu tuzifate na kuweza kuzifuatilia kwa wingi, sababu toba yako haitokubaliwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pasina sharti hizi tatu ambazo zimezungumzwa na ulama sharia. Hii ni tauba ya kwanza. Tauba ya pili, wa in kanat almaasi tataallaqu biadami, kuna maasi ambayo yanafanyika baina ya mja na mja. Haya madhambi yapo, haya ni hatari Waislamu. Haya kusema toba yake ni vigumu sana. Moja, kwenda kuiba pesa za mtu, kusema usamehewe ni wewe kujisalimisha kwa yule ambaye ulimuiba pesa zake na kumwambia bwana, njaa ilikuwa imenizidi, nimeiba. Hapo Mwenyezi Mungu anakukubalia toba yako. Nafikiri watu wanielewe vizuri. Toba ya wewe na Mola wako hii ipo direct, utakaa na Mola wako uzungumze naye umalize. Sasa kuna toba ambayo, kuna madhambi ambayo yanakutanisha mwanadamu kwa mwanadamu. Tumetaja wizi. Wizi uko aina nyingi, wizi uko aina nyingi sana. Kuna mwanamke kuiba mme wa mtu, huyu ni wizi. Kuna mwanamke kuiba mme wa mtu, Huyu ni wizi ulifanya. Toba yako inabidi uende kwa mule mwanamke mwenzako, mwambie bwana, mimi niliiba mume wako, bila hivyo hautosamehewa. Haya ndio madhambi magumu sana Waislamu. Katika madhambi yote, madhambi mazito ni hayo. Mchezo huyu upo. Kuna baadhi ya wakina mama, sisemi kuwa ni wote, tabia zao ni kuiba waume za watu. Tabia zao, anashindwa kutafuta mme wake, ye kazi yake ni kutega vyakula vya watu vimeshawiva anakula. Sasa toba yako mama itakuwa ngumu sana, na si wakina mama tu, na kuna baadhi ya wanaume tabia zao ni kuiba wake za watu, yaani yeye kawivishiwa anachukua tu. Tena unamkuta mwanamama anaiba mme wa mtu kwa kujidaia sababu yeye ana viongozi wako mbele. Eti mwanamke atanifanya nini? Nimemchukua mme wake, nitamuonyesha kama anataka kufa anisogelee. Uislamu, wewe unafurahi kwa kauli kama hizo, umeingia katika dhima ambayo iliyokuwa kubwa sana. Kwa hiyo tutahadhari sana, haya ni madhambi mabaya sana. Yaani kusema Mwenyezi Mungu akusamehe ni wewe kwenda kwa yule mwanamke kumwambia bana, nimuiba mume wako, nilitembea na mume wako. Toba yako ndio inakubaliwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mada hii tunaomba mwende muelimishe wenzenu. Mwanamama yoyote yuko na tabia kama hii au mwanadada ndio tabia zake, kwa kweli ajifikirie kuacha na ajisalimishe, sababu haya ni madhambi ya wewe na mwenzako. Yakiwa ni madhambi ya wewe na Mola wako, au unainua mikono, Mwenyezi Mungu sintorudi. Allah anasema mja wangu maskini namsamehe. Lakini yakiwa ni madhambi ya wewe na mwenzako, ni lazima ujisalimishe. Na nani atakayejisalimisha Uislamu isipokuwa ni mcha Mungu? Nani ambaye alishaenda kwa mwanamke mwenzake akamwambia nimemuiba mume wako? Hakuna. Nani mwanaume ambaye alishakwenda kwa mwanaume mwenzake akamwambia bwana, mimi nimetembea na mke wako nisamehe? Hakuna, ila isipokuwa wacha Mungu. Kwa hiyo haya ni madhambi mabaya sana ambayo kusema usamehewe ni finnar, hautosamehewa mpaka ujisalimishe. Sasa madhambi haya Waislamu, fashurutuha arba, sharti zake ni nne. Hadhi thalatha, kuliko hizi tatu zilizopita. Jambo la kwanza, wa an yabra min haqi sahibiha, ni jambo la kwanza kujitenga na haki ya ndugu yako Muislamu. Haki ni haki gani Waislamu? Ndio ile kwenda kuchukua vitu vyake. Leo wakina mama wanatabia kwenda kuchukua vipambo vipambo vya mwenzake na halipi. Hii kusema usamehewe ni mtihani Waislamu. Umechukua haki ya watu. Kwanza jitenge na haki za watu. Ukitaka kuepukana na madhambi kama haya, jitenge na haki za watu. Fa in kanat malan, ikiwa kwanza ni mali, umechukua mali ya ndugu yako au nahwi au mfano wake, radduhu ilaihi, inabidi uweze kuirejesha. Sasa leo tunachukua mali za watu haturejeshi, tutaponaje mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo kina mama na kina baba ambao mnanisikia, kama unajua ulichukua haki ya watu irudishe. Mke wa mtu Waislamu ni sumu, mke wa mtu ni sumu, mume wa mtu ni sumu, sababu sumu yake ni hii Waislamu, hautosamehewa mpaka ujisalimishe, yani radduhu ilaihi, kwenda kwa yule mwenye mali yake. Kama ni mke wake ulichukua, kama ni mali ulichukua, mwambie bwana, samahani, njaa ilikuwa imenizidi. Kama ulichukua mke wa mtu, kama ulichukua mme wa mtu, inabidi urejee pale, umwambie bwana, mwanamke mwenzangu, nakuomba samahani, kwa kweli mimi nilitembea na mume wako. Tena umwambie wazi, nitembea na mume wako, lakini ilikuwa ni ibilisi, kwa hiyo naomba nisamehe. Mwanamke huyo atapatikana? Hey, ni wachache sana, wachache sana ambao wanapatikana katika hali kama hii, wachache katika umma wa Kiislamu. Au mwanaume huyo ambaye kaenda kumwambia mwanaume mwenzake, samahani, nimetembea na mme wako na mke wako, ni wachache sana. Wa in kanat haddu qadhfin, kuna madhambi mengine yanakuja kumtukana mtu.
Unamchafua Muislamu mwenzako, kusema usamehewe ni wewe kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwambia nakuomba samahani ndugu yangu, na kuomba nilikutukana ile siku ilikuwa ni Ibilisi. Kwa hiyo na kumtukana mtu Uislamu ni madhambi yaliokuwa mabaya sana. Au kumchukua mwanamke mwenzako unamwambia wewe ni malaya, wewe ni mzinifu, hukumu yako ni wewe kwenda kumwomba samahani, sababu hautatubia kwa Mwenyezi Mungu mpaka upite kwa yule ambao ulimtukana. Au talaba minhu afuhu, au kumuomba msamaha. Wa in kanat ghiba, hata ikiwa kumteta. Sio wanawake wote wanateta na sio wanaume wote wanateta, ni baadhi. Ikiwa umemteta mtu, umemla nyama yake, toba yako wewe ni kwenda kumwambia bwana fulani, siku fulani nilikuwa ninakusema, ndio toba yako itakubaliwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tujifikirie sana kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kweli toba ambayo ilikuwa ngumu sana na iliyokuwa nzito ni toba hii ambayo madhambi mwanadamu kwa mwanadamu. Ikiwa utamteta mtu, basi inabidi ujisalimishe kwake. Na wakasema wanachuoni wakisema, wayajibu an yatuba min jamii dhunub, ni wajibu kutubia madhambi yote Waislamu, madhambi yote ambayo unajua unayo au mimi ninayo, ni wajibu tutubie madhambi yote. Na wanachuoni wakasema fa intaba min ba'dhuha, ikiwa utatubia baadhi yake, swahat taubatuhu, toba yako itakubaliwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tujifikirie kuweza kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama ilivyokuwa sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, inapofikia katika Rabiul Awwal, katika siku hizi, katika Safar na Muharram, alikuwa akikumbusha watu waweze kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya yametokea Uislamu. Bwana mmoja kaua watu 99, kaua watu 99. Katoka kaenda kwa Sheikh akimwambia, bwana, mimi nimeshaua watu 99, kwa sasa nataka nirejee kwa Mola wangu. Yule shekhe kama ilikuwa ni ujuaji, akamfahamisha wewe hauna tauba. Yule bwana akaona la, sina toba mbele ya Mwenyezi Mungu. Alichokifanya, alichukua kupekupe akamkata kichwa, akaeleza watu 100. Haikuchelewa, akatoka hapo akamtafuta mwanachuoni mwingine akimwambia, bwana, mimi nimeshaua watu 100, nina toba mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule mwanachuoni akamwambia, ndiyo, una toba mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Toba yako wewe ni kutoka katika kijiji hiki na kuhamia kijiji kingine. Yule bwana akafuata sheria, akafunga mizigo yake, akawa ameondoka Buterere anakwenda Buyenzi. Kabla hajafika Buyenzi, hapa katikati, yule bwana malakul mauti akaja akamchukua. Alipofariki, ikabidi malaika wa motoni na malaika wa peponi wakao wanamgombania mtu huyu, wakasema, bwana, sisi huyu ni wa kwetu, sababu kaua watu 99, kaua watu 100. Hawa malaika wa peponi wakasema, huu ni wa kwetu, sababu alikuwa na nia ya kutubia, dhamira yake ilikuwa ni kutubia, kwa hiyo huyu ni wa kwetu. Na ndiye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtuma malaika tu Jibrail alayhi salam, akafika pale akatizama yule bwana, paa ambazo alizozitumia ni ndefu kuliko sehemu ambapo anakwenda. Jibril akamwambia yule malaika wa peponi, mchukueni huyu mtu, sababu dhamira yake ilikuwa ni toba, kwa hiyo akawa amesamehewa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ikiwa kinyume na haya, Waislamu, ni kujisalimisha kwa mtu ambaye uliyemkosea Muislamu mwenzako. Hichi kitu mkiweke kichwani, tujifikirie, sababu usiku tunaruka, usiku tunaruka, tunakunywa pombe, tunafanya uzinifu kwa wingi. Kwa hiyo tujifikirie kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu atasema kwa nini shekhe anatuzungumzia ni sisi tu? La, na mimi ni mwanadamu, nina madhambi yangu. Kwa hiyo mada hii nimeitoa ni ukumbusho wa sisi wote, tujifikirie bana, mimi kama ninaruka, jisalimishe kwa shekhe. Fika kwa shekhe, mwambie shekhe, mimi naruka usiku, Usifichi, mwambie bwana Sheikh, mimi naruka usiku. Sasa Sheikh, ninaomba unitoe. Haya yametokea Waislamu. Sisi siku moja tumekaa msikitini, kaja mama, Mwenyezi Mungu amlipe yule mama, katuambia bwana, mimi nimekuja hapa, mimi ni mchawi. Tazameni waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kakiri mbele yetu kasema, bwana, mimi nimeingia ndani pia vya uchawi, lakini usalama wangu na mimi kuepukana na hivi vitu, mnafaa mniondoe nyie mashekhe. Tukasema kukuondoa ni kazi ndogo sana, kumuondoa mtu ndani ya uchawi kazi ndogo sana. Basi insha Allah tukakaa chini, tukamtia yule mama katikati kwanza, tukampigia ruqya, tukampigia kisomo. Baada ya kumpigia kisomo, ikabidi vile vitu alivyokuwa navyo, tukamwambia mama, tuonyeshe kwenye vipo. Tukachukua vile vitu tukatupa chooni. Tukamwambia sasa mama, kikubwa hapa wewe tauba yako ni kutoa shahada upya. Mama yule akatoa shahada upya, akawa ameondokana na habari za uchawi. Kwa hiyo usisikie aibu, na kama uko mzinifu, jitahidi ukae chini umlilie Mola wako, usisikie aibu. Eh bwana, mimi nimefanya madhambi haya na haya, mashekhe nielekezeni tatubia vipi? Mashekhe watakuelekezeni jinsi mtakavyotubia. Sharti ni hizi ambazo nilizozungumza, ila ikiwa uliiba mume wa mtu hapo ndo mtihani, itabidi ujisalimishe. Na wewe mwanaume, kama uliiba mke wa mtu, toba yako mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inabidi uweze kujisalimisha kwa yule ambaye ulimuiba mke wake. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tujifikirie kutubia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili tuweze kuepukana na madhambi. Kwa hiyo fa intaba min ba'dhuha, ikiwa utatubia baadhi ya madhambi ukasema mimi nimechagua kutubia kwanza haya, wanasema sahati inajuzu taubatu inda ahlul haq, katika watu wa sheria ninajuzu hilo. Min dhalika wabaqi alayhi albaqi waqad dhaharat dalail alkitab wa sunna, na haya ambayo nimekutajia yamedhihirika ndani ya kitabu wa sunna wa ijma al-umma, na wale maimamu wanne ambao wanakubaliana ahlu sharia wamekubaliana katika masuala ya tauba, wakasema atauba arujuu anil masiya, toba ni wewe kuto kurejea katika maasi, kuto kumwasi Mola wako, ila taatihi, na kuweza kumtii Mwenyezi Mungu, wa talaba istihlali, na kuomba kujisalimisha min almakhdhufu, kutokana na uchafu wa nahwi na mengineyo. In balaghu dhalika wa illa kafa istighfar, ikiwa yatakufikia hayo ukasema mimi kwa sasa nimetubia madhambi yangu na nimeondoka katika madhambi, basi Allah subhanahu wa ta'ala anakusamehe. Na akasema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani, watubu ila Allahi jamia ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun, tubieni, tubieni kwa Mola wenu enyi Waislamu ambaye mnamwamini Mwenyezi Mungu, la'allakum tuflihun, huenda Mwenyezi Mungu akawawekeni katika watu ambao waliofaulu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, turejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili tuweze kupona madhambi ambayo tunayo, kama ilivyokuwa suna Bwana Mtume Muhammad salama, ilikuwa ndiyo mada yake watu kutoka katika madhambi na kurejea katika tauba yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na akasema Mwenyezi Mungu katika aya nyingine akisema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mliamini, tubu ila Allah, tubieni kwa Mola wenu, taubatan nasuha, toba ya moja kwa moja. Kama nilivyosema mwanzo, ikiwa utatubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa utatubia kwa Mola wako na kesho tena ukarudi, basi usikati tamaa, Mwenyezi Mungu atakusamehe tu. Waislamu, dini ya Uislamu ni nyepesi. Ile kusema kuwa sababu uliteleza ama ulirudi katika madhambi eti kuwa hakuna toba, huyu ni uongo mtupu. Toba yako ipo mpaka kufa, kama alivyosema Mtume Muhammad salama, inna Allaha yaqbalu tauba. Kisia kitu kinaitwa inna Allaha, maana yake inakuwa ni litahqiq, inna inakuwa ni harfu taakidi wa nasb, wa huwa tuhaqiqu ma badahu binisbati alhukm ilayhi, ni kitu ambacho kinathibitisha yatakaye kuja kuwa ni sahihi. Mwenyezi Mungu anakubali toba yako pale ambapo wewe katika sakarati almauti, ambapo hutu hatujatikisika, Ukisema Mwenyezi Mungu nisamehe, niko hapa kitandani, ama nisamehe, anakusamehe. Ile isipokuwa madhambi ambayo tuliyoyasema mwanzo, ikiwa kama utakufa haukuweza kwenda, umechukua haki ya watu, haukuweza kurejea kwa mwenye nayo, hapo ndio hautusamehewa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqala Umar ibn Khattab radhiallahu anhu, akasema Sayyidina Umar ibn Khattab, Mwenyezi Mungu amradhi, akisema ataubatan nasuha, toba ambayo ni ya moja kwa moja iliyokuwa safi, an yatuba mina dhambi, ni mja atubie kutokana na dhambi, thumma la yaudu ilaihi, kisha aazimie kuwa hatorudi baadaye. Kama la yauda labana fi dhar'i, ni kama gisi maziwa yanapokamuliwa katika chuchu la mbuzi hayawezi yakarudi tena. Mtu ambaye anachukua chuchu la mbuzi anakamua maziwa, maziwa haya hayawezi yakarudia katika chuchu la mbuzi. Kwa hiyo ni muhimu watu kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuondoka katika madhambi moja kwa moja. Wa Abi Huraira radhiallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Huraira Mwenyezi Mungu amradhi, qala, anasema samitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, nilimsikia mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake akisema, wallahi, mtume anasema wallahi, hakika mimi namapa Mwenyezi Mungu, inni la astaghfirullah, hakika mimi nataka istighfari kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tazameni mtume huu wa Islam ni mtume ambaye alikuwa hana madhambi ya aina yoyote, lakini anakuambia wallahi, namapa Mwenyezi Mungu, inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi, hakika mimi Mwenyezi Mungu ninamtaka msamaha, ninamtaka msamaha kwa madhambi yangu, wa atubu ilayhi, ninatubia kwake. Zama mtume alikuwa hana madhambi, lakini alionyesha mfano bora. Hakujiona kuwa mimi sina dhambi. Mtume alijionyesha kama na mimi nina dhambi, lakini wale wameshasamehewa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anaonyesha umuhimu kuwa mimi ninamtaka msamaha Mwenyezi Mungu, wa atubu ilaihi, na ninatubia kwake, fil yaumi, kwa siku, akthara min 70 mara, mara 70. Kila siku mtume anataka istighfar akisema astaghfirullahi alazim wa atubu ilayhi. Haya ndio maneno ambayo mja anatakiwa aweze kuyatamka kila baada ya swala, sema astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi, Mwenyezi Mungu atakusamehe madhambi yako. Rawahu al-Bukhari. Hadithi hii utaikuta katika asli ya Sahih al-Bukhari ambayo imezungumzwa. Qala Ibn Battal, anasema huyu Ibn Battal, al-anbiya ashadda an-nas ijtihadan fil ibada, hakika manabii ndio watu ambao walikuwa wakijitahidi katika masala ya ibada. Lama atahumullahu ta'ala min al-ma'rifa, zama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowapa maarifa, ujuzi, fahum taibun, lakini hawakuacha kutubia wala kushukuru. Mutaarifuna lahu bitaksir, walikuwa wakisimama na kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuweza kutubia, na ndiye ambao hawana madhambi manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa an al-Gharr ibn Yasar al-Mazani radhiallahu anhu qala qala salama, akisema ya ayuha nas, huu Mazani anasema alimsikia na yeye Mtume Muhammad salama qala, akisema ya ayuha nas, enyi watu, tubu ila Allah, tubieni kwa Mola wenu, wastaghfiruhu, na mumtake msamaha, fa inni atubu fil yawmi mi'ata marra, hakika mimi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ninatubia kwa siku mara 100. Natubia kwa siku mara 100. Kwa hiyo Waislamu tukumbuke kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rawahu Muslim. Hadithi hii utaikuta katika Sahih Muslim ambapo ni kitabu wa Sunna. Wa fi hadithi aidan ujubu tauba, na katika hadithi nyingine ambayo inawajibisha mtu kutubu, walistighfar, na kutaka msamaha, wa istimrari dhalika fi kulli waqtin, na kutaka msamaha kila wakati, wa ala kulli hali, na katika kila hali ambayo itakutokea ewe Muislamu, una haki ya kuweza kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi hii ambayo ni hadithi ya 15 anasema wa Nabii Hamza, kutoka huyu Abi Hamza Anas ibn Maliki ambaye ni Anas ibn Malik al-Ansari khadimu Rasulullah, ambaye alikuwa ni mtumishi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akala anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Alisema Mtume Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe akisema, Allahu afraha bitaubati abdihi, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafurahia toba ya mja wake. Sasa sikujieni mtu wa Islamu akamwambia yule mama, maadamu wewe unawanga usiku hauna toba. La, toba yako ipo. Watafute mashekhe wakufanyie ruqya na kuweza kuondoa uchawi huu. Hakuna kitu kinaishinda Qur'an Uislamu, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema, wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'an wa rahmatan lilmu'minin wala yazidu dhalimina illa khasara, hakika tumeiteremsha Qur'ani iwe ni ponyo kwa waumini wote wa Kiislamu na hatutowazidishia makafiri na manaswara isipokuwa ni hasara mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama nilivyosema mwanzo, ukijikuta una tatizo la aina yoyote, wasogelee walimu, wasogelee walimu, watakupa shifa ya Qur'ani, watakuonyesha njia ya Qur'ani ili uweze kutoka katika hali kama hiyo.
Al Layla TV.
Elimu ya uhakika.